Ina maana kwamba wabunge wa Katavi na Kigoma lazima sasa wawe ni wabunge wa Tabora pia, na ndivyo tutaweza kupata imani ya watu wa Tabora kutuunga mkono tuweze kupambana. Lazima tudhamirie tuwe kanda bora zaidi kuliko kanda zote za CHADEMA katika Tanzania. Lazima wenzetu wataanza na resources kubwa nyingi, wengine wana wabunge wengi sababu walifanya kazi sana. Sisi tunaanza na resources kidogo, lakini kumbukeni nguvu ya mnyonge ni nini? Tukiwa wamoja, tukapambana, tukaenda kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, tutazalisha wabunge wengi zaidi, tutatoa kura nyingi zaidi, tutatoa kanda bora zaidi. Kwa ni lazima tudhamirie, lazima tudhamirie, tusiruhusu kugawanywa, tusiruhusu watu wa nje ya chama chetu kutugawa. Na CHADEMA ikigawanyika, CHADEMA ikipasuka, sote tutalanika, kwa sababu ndio sasa tumaini pekee lilobakia kwa Watanzania. Na haya si mapya, kumbukeni, kumbukeni mwaka 95 chama cha NCCR Mageuzi kilikuwa kina nguvu sana, kilipopasuka imechukua miaka 15 chama kingine cha upinzani kwa sababu ya uoga ambao Watanzania. Kwa tusione ufahari hata kidogo, hata kidogo kuonyesha madhaifu yetu nje. Tusione ufahari kuonyesha migongano yetu ya ndani nje, kwa sababu inatubomoa, inatuumiza, inavunja moyo watu. Lazima tusimame imara nje kama kitu hiki. Tupate imani ya Watanzania, watatupa imani yao, watatukabidhi dola, tutaongoza. Na naamini CHADEMA itakabidhiwa dola na itaongoza. Na magharibi ndio lango la kuifunga nchi, sababu ukienda utajikuta umeingia ziwani tu, ndio lango. Kwa sisi ndio tunakuwa lango la demokrasia ya Tanzania, au sivyo? People, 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 tujiimarishe kuwa lango la demokrasia ya Tanzania, tujiimarishe kuwa lango la CHADEMA kwa magharibi, tujiimarishe kuwa lango